Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin. Salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ila yaumi ad-din wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Kiumbe, nimefurahi kukuona hapa mzee. Mheshimiwa Sheikh Yahya Kali, mjumbe wa baraza la mashekhe. Mheshimiwa Sheikh wetu mwenyeji ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe Sheikh Yusuf Diwani. Mheshimiwa Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa, katibu wa baraza la mashekhe. Naanza kukusahau sasa hivi maana tutakuwa pamoja. Sheikh Ali Kizegero, kiongozi wetu, amiri wa wahadhir Sheikh Rajab Al-Qushairi, wahadhiri mliopo hapa wote kwa umoja wenu na Waislamu kwa ujumla. Kwanza nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki ya kuhudhuria katika dua ya mama yetu mpendwa ambaye ni mama mzazi wa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Diwani. Allahumma ighfir laha warhamha wa askinha fil janna. Ni msiba mkubwa ambao umetokea, mimi nadhani nikiwa nje ya nchi, lakini ulisimama imara, ulimuuguza mama vizuri na ukamzika. Umepata uradhi wa bi mkubwa, na sisi tunaamini kwamba atakuwa ni mama mwema ambaye matunda yake ni wewe Sheikh Yusuf. Umetokea kuwa ni mtu ambaye una manufaa kwa jamii. Sheikh Yusuf Diwani, umekuwa ni mtu mwenye manufaa kwa jamii hasa ya Kiislamu, kwa kuwaombea dua watu wenye haja zao, kutoa ilmu juu ya shadaid na mashakil na masaib mbalimbali ambayo si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu wanafaidika na maalumati yako. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri sana. Na hili jambo ambalo tumelifanya hapa, naamini Sheikh Kiumbe amekwisha lielezea, ni dua. Na katika mambo ambayo yanamfikia maiti bila mushkili wowote, kwanza ni dua. Hakuna ikhtilafu juu ya hilo. Min a'mali allati tanfa'u almayit awalan ad-du'a. Katika mambo ambayo yanamnufaisha zaidi, jambo la kwanza kabisa ni dua. Ad-du'a lah au ad-du'a laha, kama mama yetu huyu tulivyomwombea dua. Na kuna vitu vingi, sadaqatu lah, kumtolea sadaqa maiti, as-sawmu lah, kumfungia maiti, unaweza ukamfungia na thawabu zikamfikia. As-salatu lah, kumswalia pia, kwa maana ni amalul ghair, ni amalul ghair, ni amali ambayo anafanya mwingine lakini anafaidika mwingine. Walhajju la, hata kumuhijia, unamhijia maiti.
Ni amalul ghair, ni matendo ambayo yanamnufaisha maiti. Na hata hili la qira'atul Qur'anu lah, kusoma Qur'ani kwa ajili yake, Shafi'ia wamelikubali jambo hili kwamba qira'atul Qur'an yasilu ila almayit, kisomo cha Qur'ani kinamfikia maiti, kwa sharti tu wewe uliyesoma utie nia kwamba hizi thawabu, kwa sababu umesoma umepata thawabu. Sasa kama umepata thawabu, kama ukutia nia zimfikie, utabaki nazo wewe mwenyewe. Ni lazima useme au Allahumma awsil ma qara'tuhu min alquran alkarim, ay awsil dhalika thawaba ila ruhi fulan. Utie nia, kama sikusema kwa mdomo, kwamba thawabu hizi zifikishie kwa marehemu wangu fulani, fa innahu yasil, hizo thawabu zitafika. Na jambo hili hakuna sababu ya kukindana na kubughudhiana na kutukanana, ni kwa sababu ni jambo la khilaf. La yunkaru almukhtalafu fi wa innama yunkaru almujmalu alayhi, jambo ambalo ndio kaida inavyosema, jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halipingwi. Linalopingwa ni lile ambalo wote wamekubaliana kwamba halifai, halifai. Lakini kama wengine wanasema linafaa, wengine wanasema halifai, wanaosema linafaa wanaachwa, hawabughudhiwi, na wanaosema halifai wanaachwa, hawabughudhiwi. Bahati mbaya sana Waislamu leo hatuendi na kaida hii. Tumekuwa tukibughudhiana, kutukanana, kwa sababu yule kasoma talqini unamtukana, kwa sababu tu yule anakunuti alfajiri unamtukana, kwa sababu tu huyu anasoma Qur'ani, anasoma khitma unamtukana, kwa sababu tu yule kafanya hivi, tunabughudhiana, na hali ya kuwa kaida imetuwekea wazi kwamba jambo ambalo linalokhtalifiana, watu wanakhtalifiana, wanazuoni wamekhtalifiana, halipingwi. Kila mmoja anashika upande wake aliyoridhika, anaendelea nao. Hii ndio kaida ya kisheria. Sasa na jambo hili halikufanywa tu kwa kuokotwa okotwa, ni jambo ambalo lipo na istishhad ziko nyingi, ushahidi uko wa kutosha. Ni mambo ambayo Waislamu tunatakiwa tuyafahamu katika sura hiyo. Kwa hiyo dua hii ya kisomo cha Qur'an, na Qur'an yenyewe imesajili Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, E Mola tusamehe sisi na wale ambao ndugu zetu waliotangulia katika iman. Tunatakiwa tuwaombee marehemu zetu, maiti wetu. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Tena tumwambie Mwenyezi Mungu kabisa aondoshe ghil, machuki na mafundo, asitujalie kuwa na mafundo kuwachukia waliotangulia. Kwamba mtu ambaye ametangulia wewe unamwekea fundo, unamchukia muumini mwenzako. Sasa ikiwa Qur'ani imetaja tu kwamba wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, utakiwi wachukie, utakiwi uwe na mafundo. Sikwambii wewe unapowachukia sahabati Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawawekea mafundo, ukawatukana, ukawabughudhi. Ikiwa muumini mwenzako tu wa Mbagara pale, wa Charambe, wa Manzese aliyefariki, hutakiwi umwekee fundo na kumchukia. Kumtukana tu muislamu mwenzako ni ufasik na kumuua ni ukafiri. Sikwambii kumtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taratibu nzuri, taratibu za kuheshimiana, taratibu za kupendana. Kwa hiyo katika jambo hili mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa taufiki ya kuhudhuria hapa, na nimshukuru sana Sheikh Yusuf Diwani ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe, na niseme tu hapa hapa kutumia fursa hii kwamba Sheikh Walidi ambaye anakuja kuchukua nafasi yangu, mpeni ushirikiano wa kutosha. Walidi ni kaka yangu, Walidi ni rafiki yangu, tena wa Kisiju mwenzangu.
Kwa hiyo kampeni ushirikiano. Na kesho nadhani kesho au kesho kutwa tutaangalia, nitamkabidhi rasmi ofisi kama kaimu wa shekhe, kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Naye tumsaidie. Jiji lina mambo hili. Jiji lina mambo, kwa hiyo tumsaidie na yeye katika kiti hiki. Mwenyezi Mungu amuongoze. Na nyinyi kama baraza la mashekhe mumsaidie. Hizi redio mbao na maneno mengine ndio tuko mjini. Tuko mjini, kila mtu atasema hili. Mwenye njaa ataonekana sasa, aliyeshiba ataonekana sasa. Lakini nyinyi kama viongozi saidieni Sheikh Walidi katika nafasi yake hii, saidieni mufti, fanyeni kazi za baraza za BAKWATA kama kawaida. Tusaidie chombo chetu na Waislamu waendelee kubaki na umoja wao. Hizi bra bra nyingine watu wako mjini, wanajua namna wanavyotafuta maisha. Lakini sisi tuendelee kuwa wamoja. Sheikh Yumi, nakushukuru sana kukuona hapa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kila la kheri na amsamehe mama yetu huyu. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinna fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazid fi hasanatiha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha waj'al qabraha rawdatan min riyadil janna ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النار. من يومنا هذا إلى يوم الدين برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.